Hongereni wanaume mnaodeti na mademu wembamba, maana sio rahisi kulalia mikuki jamani. Ila Masai ni watu wa ajabu sana. Yaani unamkuta Masai kavaa shuka tatu ila bado matako yapo nje. Matajiri wanakufa sana mwaka huu. Mkilala msisahau kuniombea wadau. Wazazi wakisha kuchoka bwana. Sasa mimi niibe daftari la kwaya nalipeleka wapi? Hakuna wanawake wanaodumu kwenye ndoa kama vibonge. Yaani ukichepuka tu unamnunulia chakula na kusamehe. Ukifika kwa watu mtambulishe mkeo kwamba huyu ni mke wangu. Wacha kusema huyu ni mwenzangu. Mwenzako unaimba naye kwaya. Leo inatimia miezi 6 na siku 7 tangu Fatuma Kimara niambie yuko njiani anakuja kwangu baada ya kumtumia nauli. Nilivyokuwa mtoto bana, niliaminishwa mkubwa hajambi. Katika maombi yenu ya kila siku msisahau kuombea watu wenye vipara, jua litawaua. Dalili nyingine ya umaskini ni kununua nguo ukiwa umeinama. Wanawake wanene bana wanaonekana warembo na wanapiga nzuri wakiwa na nguo. Wakitoa hizo nguo wanakuwa kama maganda ya limao. Hey, hey. Ex wangu kaachwa tena jamani. Da. Kweli kunguru hafugiki. Niwaambie tu ukweli kwamba huu niliye naye akiniacha, jiandae kuja kunitembelea gerezani kila Jumapili. Naelewa na nafahamu haiwahusu, ila inabidi niwaambie tu. Yule kuku alioimbwa kipindi kile na Mr. Nice kwamba kuku kapanda baskeli, yule kuku anatoka kijijini kwetu hapa. Unamiliki Infinix alafu unataka uitwe expensive lady. Hivi una akili kweli wewe? Kuwa mwalimu wa hesabu sio jambo rahisi.
God have mercy upon us.
Wewe unajiombea kwa Mungu afya njema, kumbe wanafunzi wanakuombea uumwe ufe.